Serikali ya AFP, Mungu akifanya wepesi, Watanzania wakituelewa, wakakubali kubadilika, wakaingiza chama cha AFP kwenye serikali, kuunda serikali, nafasi ya urais, basi tukasema, tukamalizia tukasema tunaondoa kinachoitwa mkuu wa mkoa, tunafuta. Tukasema tunafuta kinachoitwa katibu tarafa, kinafutwa. Kwa nini tunafuta? Tukasema tunafuta kwa sababu katika mifumo yetu ya kawaida ya ile ya wazi hakuna sehemu yoyote inapoonyesha kwamba huyu katibu tarafa katika hii tarafa anawahudumia watu hawa katika hii tarafa katika engo gani, anawahudumia kwenye nini, huduma yake huyu ni nini, kazi gani mahususi iliyowekwa kwenye hiyo tarafa ambayo inaonekana kwamba asubuhi watu wamekaa kwenye benchi pale ofisi ya katibu tarafa wanataka huduma yake ipi? Tunataka kuona mkuu wa mkoa kwenye benchi la mkuu wa mkoa pale ndani, watu wamekaa foleni kutaka mkuu wa mkoa awahudumie nini? Awahudumie nini mkuu wa mkoa? Jambo gani mwananchi wa kawaida katika ule mkoa ambayo anakwenda kwa mkuu wa mkoa kutaka huduma ipi? Huduma gani? Tunaona wanahangaika huko kinachoitwa eti ufuatiliaji, eti mwakilishi wa rais katika mkoa, eti sijui nini nini nini. Vyote hivi haya ni maneno tu fulani ya kisiasa ambayo hayana tija yoyote kwa wananchi wanaolipa kodi ya kuwahudumia wale watu. Tukasema tunafuta, na watu wameingia hofu, na tumekuwa na maswali mengi, tumekuwa na comment nyingi sana sana. Watu wengine wameniandikia kwenye email yangu, lakini watu wamenipigia simu ambao watu wamepata nafasi kunipigia simu wamenipigia simu, lakini kwenye peji zetu za chama kumekuwa na maoni mengi sana mengi, na ndio maana nikaona niendelee kidogo na huu utaratibu, kwa sababu kadri watu wanavyoweza kukomenti, kuhoji, maana yake kwamba hii dawa inaingia kwa hao wagonjwa ambao mambo mengi wamewekewa ambayo hawajui hatima yao wao, lakini na maslahi yanayoitwa maslahi ya taifa au ile nguvu kazi ya taifa inayotumika kuhudumia baadhi ya watu wanaoitwa ni viongozi wa serikali, hakuna tija yote kwa upande wa wananchi wa kawaida. Sasa watu wanahoji, wanasema hoja yao ziko karibu mbili au tatu kubwa. Kwanza wanasema sasa wakuu wa mikoa ukiwatoa nchi itakuwaje sasa salama? Kwa sababu huko kwenye mikoa utakuja kushangaa mkoa huko ushachukuliwa kama hakuna mkuu wa mkoa. Hiyo hoja yao ya kwanza. Lakini hoja yao ya pili wanasema mkuu wa mkoa katajwa kwenye katiba. Kama katajwa kwenye katiba, sasa nyinyi mnakuja na ilani ambayo inasema sisi ilani yetu tukichukua serikali tutawaondoa wakuu wa mikoa. Mtawaondoaje wakuu wa mikoa wakati cheo cha mkuu wa mkoa kimetajwa kwenye katiba? Kwa hiyo kwa nini msiweke kwa nini hoja ya katiba kwenu mmeichukuliaje? Sasa hakuna hoja dhaifu, kila hoja ni hoja. Na kabla sijaanza somo langu la leo, nikasema lazima nianze hapo kwanza kwenye hii tafasiri niweke vizuri, ili angalau nitoe ufafanuzi kwa kifupi tu kuhusu eneo hili la kuondoa makatibu tarafa, kuondoa na wakuu wa mikoa katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025. Iko hivi, tumesema hapo mwanzo, tunataka kuunda serikali ambayo tutakimbia nayo mchaka mchaka kuwapelekea watu maendeleo. Kwa hiyo katika mchaka mchaka wa kukimbia kuzipigia hatua kuelekea yale maendeleo, tungependa sisi serikali yetu kila anayetajwa kwamba ni kiongozi wa serikali awe na sehemu yake ya kuwahudumia watu, ambayo kimsingi tuwe na uwezo wa kuhoji uwezo wake wa kuwahudumia watu katika kipindi chote ambacho tulimteua au alichaguliwa kuwa kiongozi wa serikali. Narudia tena, mtu yoyote, kila mtu atakayeitwa kiongozi wa serikali kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Wakulima, tutataka kuona yeye kwa nafasi yake kwenye eneo lake ni mambo gani mahususi ambayo yamefanya yeye aitwe kiongozi wa serikali kwa kuteuliwa au ameteuliwa au amechaguliwa. Kama kachaguliwa au kateuliwa, tunataka tuone ni jambo gani mahususi lililofanya yeye aitwe mkuu wa wilaya, yeye aitwe mkuu wa mkoa, yeye aitwe katibu tarafa, yeye aitwe sio katibu mtendaji wa nini nini, yeye aitwe sio mkurugenzi wa nini na nini na nini. Ni maeneo gani la wazi linaloonekana katika mifumo ya kisheria, kikatiba na hali ya kawaida ya utendaji ya ekolojia yetu ya uongozi anapohudumia watu. Tunataka kila Mtanzania awe anapata huduma kila katika ofisi iliyowekwa na serikali.
Hiyo ndo msingi mkubwa. Kwa hiyo sasa namna gani tutafanya kuhusu katiba? Katiba ipo kwa ajili ya kuhudumia watu. Inahudumiaje? Ndio maana mtu akitoa maoni yake, serikali au watu fulani wakimchukulia hatua au wakiingilia maoni yake, atasema jamani, mimi haya ni maoni yangu na hii ni kwa ajili ya ibara 18 ya katiba yetu, uhuru wa mawazo. Kwa hiyo maoni yangu mimi nafaidi uhuru wa katiba yangu. Kwa hiyo maana yake nini? Katiba lile ni kitabu tu, makaratasi tu, kitabu kwenye kitabu, lakini kwa sababu ile inaitwa katiba ya nchi, katiba ya nchi, lakini ile katiba ipo kwa ajili ya kuwahudumia watu katika hiyo nchi. Ndio maana anasema hii ni kwa mujibu wa katiba. Ukimfanyia kitu ambacho cha tofauti cha unyanyasaji, anasema kwa mujibu wa katiba unanivunjia haki yangu ya kikatiba. Ukimuua mtu unashtakiwa kosa la kuua. Kwa sababu gani? Katiba imesema msiue, usiondoe uhai wa mtu. Ni haki ya kila Mtanzania ana haki ya kuishi. Kwa hiyo hiyo haki ya kuishi imetajwa kwenye katiba. Kwa hiyo hata katiba ya nchi lazima hiyo katiba iwe inahudumia watu. Sasa kama katiba ni kitabu tu, ni makaratasi tu yameandikwa andikwa, yameweka kitu kwa sababu tumekubaliana hii ndio katiba yetu, maana yake hiyo katiba ionyeshe inahudumia watu. Sasa kama katiba inahudumia watu, basi tunataka hivyo hivyo kila kiongozi anayetajwa wa serikali lazima awe na sehemu yake anayohudumia. Hatuwezi kuwa na kiongozi wa serikali alafu haonekani huyu mtu anahudumia katika eneo gani. Maana yake huko ni kuongeza matumizi ya serikali, na kuongeza matumizi ya serikali ni kupunguza uwezo mdogo tulionao kuwahudumia watu. Maana kama tuna nguvu ndogo ya kuhudumia watu, alafu hiyo nguvu ndogo yenyewe tulionayo bado inachotwa inakwenda kuhudumia katika eneo ambalo tija yake ndogo. Hiyo ndio sisi mwarobaini wake tunakuja kusema hapana, tutaondoa viongozi wote wanaoitwa serikali ambao haionekani katika mifumo kwamba anawahudumia watu katika engo gani. Sasa wakasema huyu mkuu wa mkoa mtaondoa, msimtakuta huko huko nchi ishachukuliwa. Haichukuliwi popote, kwa sababu wilaya ziko nchi nzima. Kila kwenye mkoa pana wilaya 4, pana wilaya 5, pana wilaya 3, pana wilaya 2. Hakuna mkoa hata mmoja ambao hauna wilaya zaidi ya moja. Mikoa yote ina wilaya, na wilaya ndio maeneo ya utawala katika huo mkoa. Hata huyo mkuu wa mkoa ofisi yake itakuwepo kwenye ndani ya ofisi ya mkuu wa wilaya fulani. Kwa hiyo wala sio shida hiyo moja. Lakini pili, kwenye wapi, katiba gani, sheria gani inayosema kwamba mkuu wa mkoa kazi yake kulinda usalama kule kwenye mkoa? Hayo ni maneno tu ya kisiasa ambayo yamejengana kupeana madaraka kwa chama kinachotawala kwa ajili ya kuongeza ile hali ya watu wao, kila mtu awe na sehemu ya kupata ugali na maandazi. Lakini mikoa au nchi yote inalindwa na jeshi la wananchi wa Tanzania ambalo ndo kazi yake kubwa kulinda mipaka yote iko salama kwa sababu ya majeshi tulionayo. Lipo jeshi maalum, wapo watu wanalipwa jeshi, limeundwa jeshi maalum kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Kazi yao ni kulinda mipaka. Kwa hiyo habari ya kuondoa wakuu wa mikoa eti mipaka itakuwa sio salama si kweli, wala hakuna shida hiyo. Mipaka itaendelea kuwa salama kwa sababu kazi ya kulinda mipaka, mkuu wa mkoa ana jeshi, mkuu wa mkoa na polisi, mkuu wa mkoa na nini? Hana chochote. Kwa yeye yuko tu pale na watu wake 10 na ngapi hapo wamekaa pale wanapiga piga porojo yao na nini, ni uongo uongo, kwenda kutembelea miradi na ni ugomvi tu. Akifika huko anagombana na wakurugenzi wa halmashauri huko, kuombana ombana ya mafuta, atakwenda atalazimisha apewe mafuta, gari yake apewe gari, apewe mafuta, apewe nini. Ni hakuna bajeti yote ya maana, ni kupeana tu vurugu mechi. Lakini ile kazi aliyofanya mkuu wa mkoa atafanya mkuu wa wilaya, kwa sababu yeye tena mkuu wa wilaya ni vizuri, kwa sababu hata kama unaposema kusimamia, atasimamia mkuu wa wilaya, kwa sababu pesa ndio zinakwenda pale kwenye wilaya. Mafungu yote ya serikali yanakwenda pale kwenye wilaya. Miradi yote ya maendeleo kwenye ile wilaya inakwenda pale wilayani chini ya yule mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo ukiniambia DC kazi yake kusimamia miradi ya maendeleo na utawala katika ile eneo na utawala kwenye fedha, matumizi ya nini, ni kweli, kwa sababu pale kwenye wilaya ndio pesa zinashuka. Kwa mkuu wa mkoa pesa gani inapita kule? Anakuwa kiongozi kufuatilia, hata unasema yeye kazi yake labda mwakilishi wa rais. Mwakilishi wa rais vipi? Msaidizi wa rais yuko makamu wa rais, ndio msaidizi wake. Msaidizi wake yuko waziri mkuu, wako mawaziri. Na mawaziri watakwenda moja kwa kule, kwa sababu ndio maana tumeweka wizara mbalimbali, kwa sababu kila wizara ina mifumo yake na ina miradi yake na ina mambo yake. Sasa mkuu wa mkoa gani ambaye yupo pale sio mtaalamu, si chochote, ni mwanasiasa tu fulani anachukuliwa anawekwa pale, ni askari mstaafu, jeshi mstaafu anawekwa pale, mtu tu akawa anawekwa pale. Wengine tunao, wengine hana taaluma yoyote, yuko tu kajisomea tu, ana form 4 yake au ana form 6 au hata kama ana degree yake yuko pale, hajui chochote. Anawezaje kusimamia hiyo miradi ya maendeleo ambayo taaluma hiyo hana? Na miradi ya maendeleo inahusisha pesa. Sasa hiyo pesa anawezaje kusimamia mtu ambaye kachaguliwa tu kisiasa?
Kwa hiyo tukasema tuweke hiyo vizuri kwamba hofu ya kwamba tukifuta wakuu wa mikoa eti kuna kule kwenye mikoa utakuta nchi imechukuliwa. Hakuna nchi itachukuliwa kwa sababu nchi haiko chini ya wakuu wa mikoa. Wakuu wa mikoa kwenye mifumo hatuoni sehemu yoyote kwamba ana jeshi lake pale kwenye mkoa, hilo jeshi ndio yeye anashughulika kulinda eneo lake la mkoa. Si kweli. Nchi yote iko salama kwa sababu mipaka yote ya nchi inalindwa na wanajeshi, na ndio kazi yao jeshi, kazi yao ni hiyo, kulinda mipaka ya nchi. Tuko salama, watoto wa watu wanashinda, wanakesha usiku na mchana, wenye rada wanashughulika na rada, wenye kwa miguu wanashughulika kwa miguu, wenye kila mtu anashughulika kwa eneo lake kuhakikisha kwamba mipaka yote iko salama, na tuko salama toka uhuru mpaka leo kwa sababu jeshi linafanya kazi nzuri katika eneo hilo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa hana uhusiano wowote na hali ya kusema kwamba eti nchi itakuwa salama au nchi itakuwa sio salama ukiwaondoa hawa. Hata hivi nchi iko salama, wao hamna. Kama upo mchango, ni mchango wa kufikirika ambao hauonekani kwenye mifumo. Sasa sisi tunataka kila kiongozi wa serikali tuone kwenye mfumo, na ifike mahala tuone kwamba kwa mkuu wa mkoa pale pana foleni ya watu wanakwenda kutaka huduma iliyotajwa kwamba huduma hii na hii na hii na hii itapatikana kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Huduma hii na hii na hii na hii itapatikana kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Yaani Watanzania au wananchi hawa walipa kodi waone kabisa tunamlipa mshahara mkuu wa mkoa kwa ajili ya kutuhudumia kitu fulani. Kama unavyosikia mganga mkuu wa mkoa, tutaona kwamba kesi zikiwa kubwa, mgonjwa amezidi, amekwenda kwenye swala la rufaa, wakati mwingine anakwenda pale na yeye anavaa joho jeupe, anashughulika pale. Ndio maana anaitwa mganga mkuu wa mkoa kwa sababu ana kazi, na ikifika mahala kuna huduma inaonekana kabisa. Hata ushauri wa kitabibu wale wataalamu wake wengine wa chini atawaambia hapana, hapa fanyeni hivi, hapa fanyeni hivi. Ndio tunataka hiyo. Tunataka kila mtu anayeajiriwa na serikali basi lazima awe na sehemu inayoonekana wazi wazi kwamba hii ofisi ya serikali kazi yake ofisi hii ni 1 2 3 4 5. Wananchi wenye shida 1 2 3 4 5, shida hizo zitakuwa zinatatuliwa hapa. Huyu ni afisa wa serikali anaitwa mtu fulani. Watanzania wote wenye shida ya jambo fulani watakuja kuhudumiwa hapa. Ili sasa tunamlipa mshahara, lakini ikifika mwisho wa mwaka tuone, je, kiwango tulichotarajia sisi kutoa huduma kwa watu wetu katika ile ofisi kimefikiwa? Je, anaweza? Je, kweli watu wamepata huduma kama tulivyokusudia? Na je, Watanzania wanaridhika kwamba hiyo huduma inayopatikana hapo ni sahihi? Huyo ndo anastahili kupewa mshahara. Vinginevyo tutaondoa watu wote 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 ambao hawatajwi, na ama tutatengeneza sheria maalum kwamba sasa tunateua cheo, tunaweka cheo kipya, cheo fulani ambacho kazi yake itakuwa ni 1 2 3 4 5. Hiyo ndo katika eneo la mkuu wa mkoa. Lakini kingine kitu ambacho kilikuwa kina hoja ya msingi pia, wanasema sasa je, hiki cheo kipo kwa mujibu wa katiba. Sasa itakuwaje kama unazungumza habari tunakwenda kubadilisha kuondoa wakuu wa mikoa, lakini kwenye katiba haijawekwa, itakuwaje? Swala itakuwaje? Hakuna katiba. Ni ya nani? Katiba ni ya nchi. Kwa hiyo habari ya katiba haiwezi kutuzuia sisi kuwa na mtazamo tunaouona kule mbele, kwa sababu katiba ni ya kwetu na nchi ni ya kwetu, na tunachosema yote haya mambo yote ni ya kwetu. Kama sehemu itatakiwa, sisi tunaona kwamba wakuu wa mikoa hawana tija katika nchi, na kama wananchi watakubali kutupigia sisi kura, maana yake watakuwa wamekubaliana na hoja yetu sisi kwa wapiga kura, na kama wamekubaliana, maana yake wamekasimu madaraka yao wapiga kura, wale wananchi wa kawaida wamekasimu ule yani madaraka yao wamekasimu kwetu sisi kwa ajili ya kuendesha nchi. Kwa hiyo kukubali kwao kutuchagua, maana yake watakuwa wamekubali na haya yote ambayo tumefanyaje, tumewaeleza kuwashawishi ili watuchague. Tutabadilisha katiba, kwa sababu kwenye ilani yetu pia katiba ni kipaumbele chetu pia kufanya mabadiliko ya katiba, kwa sababu tunapoweka kifungu kwenye ilani kwamba mabadiliko ya kiutawala, mabadiliko ya kiutawala lazima katiba iguswe. Kwa hiyo hiyo hoja ya pili kwamba juu ya hawa kuondoa hivi vyeo ambavyo vimetajwa kwenye katiba, sasa nyinyi mnakuja na ilani kuviondoa, mtaviondoaje? Mtaviondoaje kama katiba inavitaja? Lakini pia sasa kwa nini msianze kwanza kuzungumzia katiba alafu ndio mzungumzie hivi? Hapana, tunazungumzia kwanza mpango wetu uliopo. Katiba ni kitu cha kwenda kubadilisha tu, tutabadilisha kwa sababu hatuna namna yote ya kubadilisha. Kwenye cheo cha naibu waziri mkuu kimetajwa wapi kwenye katiba? Tuulizane wote Watanzania wote mnaonisikiza wote, cheo cha naibu waziri mkuu kimetajwa kwenye katiba kifungu gani? Lakini hakuna shida kwa sababu shida watu wanataka huduma. Kama mkuu wa nchi au kama waliopo madarakani wanaona tuongeze cheo, lakini hiki cheo tunakiongeza kwa ajili ya kwenda kutoa huduma sehemu fulani, Watanzania hawawezi kuwa na shida. Na ndio maana sio leo, hata wakati wa Mzee Mwinyi aliweka naibu katibu mkuu rafiki yangu marehemu, Mungu amweke mahala pema, Agostino Hatonga Mrema, alishaikuwa waziri naibu waziri mkuu na alifanya kazi, hakuna shida. Lakini katiba wapi imetajwa cheo cha naibu waziri mkuu?
Hakuna. Kwa hiyo swala la kwamba vitu ambavyo mnavieleza kwenye ilani yenu lazima viangalie na je, katiba inasemaje? Hiyo ni sawa katika mtazamo ya kutoa maoni, ni maoni mazuri, lakini tunasema kwamba katiba ni ya kwetu, lakini haya tunayozungumza pia ni yanatoka kwetu, lakini yote kwa yote kwa ujumla wake tunakusudia kwenda kuwahudumia watu. Katiba yenyewe ipo kuhudumia watu, na sisi tunataka tunaunda serikali ya kwenda kuhudumia watu. Kwa hiyo hakutakuwa na shida, kwa sababu katiba ipo kuhudumia watu, sisi tunatengeneza serikali ya kwenda kuhudumia watu. Kwa hiyo habari ya kwamba katiba itakuwa ni kikwazo, hakuna kikwazo chochote, kwa sababu viko vyeo vingi. Nimetoa mfano hiyo naibu waziri mkuu imetajwa na inafanya kazi na watu wamependa na wananchi wanapenda, sababu wanaona kazi inayofanyika, lakini kwenye katiba haijatajwa. Kwa hiyo bado na hiyo nayo sio hoja ya msingi kwamba kama mnaleta kitu kwenye mfumo wa ilani yenu alafu hicho kitu labda katiba imekitaja. Lakini mimi ni msomi sana wa mambo ya katiba, si mwanasheria, lakini ni mtu ambaye anapenda kufuatilia sana mambo haya. Nimejaribu hata kupekua pekua kwenye katiba, bado sijaona mimi kifungu mahususi ambacho kimemzungumzia mkuu wa mkoa na kazi zake. Sijaona. Ukitazama kwenye ibara ya 45, 145, 146 ambako inazungumzia mamlaka ya madaraka ya umma, inazungumzia tu habari ya serikali za mitaa zimeundwa kwa ajili ya kupeleka madaraka kwa umma. Hiyo ibara ya 145, 146 inazungumzia habari ya mamlaka ya utawala wa mamlaka ambayo inasema ile serikali ya mtaa, uundwaji wake serikali ya mtaa, katiba inasema ni kwa ajili ya kupeleka hayo madaraka karibu na umma. Na sasa ukimtazama kwa mfano mkuu wa mkoa, ukiangalia vizuri unakuta nani yake, mamlaka yake yanapatikana kwenye nini? Kwenye sheria za tawala za mikoa na serikali za mitaa ambazo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi, madiwani na nini, wote hao serikali wako local government, local government hiyo serikali za mitaa. Kwa hiyo kama tunasema kumbe serikali yenyewe ya mitaa uundwaji wake, hiyo sasa ni katiba. Uundwaji wa serikali ya mtaa madhumuni yake makubwa ni kupeleka madaraka kwa wale wananchi wa chini. Kama kupeleka kwa madaraka kwa watu wa chini, maana yake uongozi huu unatakiwa, yaani muundo wa uongozi katika serikali ya mtaa ni kwa ajili ya kuhudumia watu kuanzia katika ile ngazi ya chini. Sasa kama swala ni kuhudumia watu katika ngazi ya chini, ndio sasa mimi sisi hoja yetu tunataka sasa kila mtu basi aliyotajwa kwa mujibu wa hiyo katiba ya Jamhuri ya Muungano kwamba huyo anaunda hiyo nani utawala katika ngazi ya serikali za mitaa, tunataka tuone kazi zake zilizotajwa kwa sheria na katiba. Kwa hiyo katiba, mimi sijaona sehemu kwenye katiba inapoelezea kazi mahususi ya mkuu wa mkoa, na ndio maana kuna wakati katika baadhi ya maeneo kulikuwa hata na wakuu wa mikoa hawapo na hakuna athari yoyote. Dar es Salaam tushawahi kukaa bila kuwa na mkuu wa mkoa hapa kwa kipindi kirefu tu huko miaka ya nyuma. Kuna wakati Dar es Salaam ilivunjwa kabisa hii halmashauri, ikawa tukawa na tume ya jiji hapa na mambo yakaenda tu, mambo yakaenda safi kabisa kabisa kabisa, wala kukawa hakuna shida yoyote. Kwa hiyo kama kiongozi ambaye hakiwepo hakuna changamoto yoyote, hayupo hakuna changamoto yoyote. Sisi tunaona kuendelea kuwa naye, kumlipa gharama kubwa, matumizi makubwa, magari, mafuta, wafanyakazi na nini na kila kitu ni gharama, kitu ambacho hizo gharama tungependa tusevu tukahudumie katika maeneo mengine ambayo yana shida.